Habari za mchana, Waislamu, salamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Samahani kama kuna changamoto zozote au usumbufu wote umejitokeza. Lakini pia tuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Tunaamini madogo tunayoyafanya mnayachukua na kuyafanya yawe makubwa. Mmekuwa mkituonyesha support muda wote. Ni shukrani za pekee ziwaendee waandishi wa habari wote ambao wamejitokeza, lakini hata wale ambao hawajajitokeza kutokana na changamoto za hapa na pale tunawashukuru pia, kwa sababu tupo katika taasisi moja ya burudani. Kilichotuleta hapa kama alivyozungumza meneja Mchopa pamoja na Boss Jembe, ni kutokana na swala letu ambalo tunaenda kulifanya tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule, Afro East Carnival. Zimetoka taarifa, nadhani kila mmoja wetu anatambua, lakini tukasema at least tukutane japo mara moja kuelekea katika kilele cha siku ya burudani tarehe 5 mwezi wa 3 Afro East Carnival. At least tuzungumzie what is nini Afro East na idea, watu expect kitu gani, mtufikishe hizi taarifa kwa wadau wetu wapenzi ambao wanatusupport wajue kwamba kutakuwa na kitu gani. So hili ndio lengo maalum la kuwaita ndugu waandishi wa habari tuweze kuzungumza kwa pamoja. Bila kupoteza muda nianze tu kwa kusema kwamba Afro East Carnival naweza nikasema ni tamasha la kipekee ambalo linakutanisha wasanii wote wa East Africa katika stage moja. Nikizungumzia East Africa nazungumzia Afrika Mashariki, namaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Sudan, Ethiopia, Somalia na maeneo mengine jirani. Ni siku ambayo kwa pamoja tutasherehekea culture zetu, kusherehekea muziki wetu Afrika Mashariki, lakini pia kuona faida ni nini mpaka sasa hivi, kuona pia tunawapa na legalega tuweze kuongeza nguvu ili kwa pamoja tuweze kufanikiwa zaidi kama wanavyofanikiwa wenzetu wa mataifa tofauti tofauti. Nadhani hilo ndio lengo kubwa. Nirudie kwa kusema tena kwa itakuwa ni tamasha la kipekee kwa sababu haijawahi kutokea hivyo before, haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea Kenya, haijawahi kutokea Uganda. Nadhani tunahitaji kusupport kama Watanzania, kuonyesha mapenzi hata wenzetu wa Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda, iwe wepesi kwao pia kufanya hivyo, na ufanikishaji wa tamasha hili linaenda kufungua milango mingine ya burudani Afrika Mashariki, na tukaendelea kuzikimbia ndoto zetu za kufikisha muziki wetu Afrika Mashariki mbali zaidi. Kwa niwaombe Watanzania wote tujitokeze kwa wingi tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule. Tuonyeshe mapenzi, tuonyeshe kwamba tunapenda muziki wetu, tu celebrate, tuimbe nyimbo zote na Kiswahili kinatuunganisha. Hilo ni ombi lingine ambao nafikisha kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari, kupitia waandishi wa habari wote ambao wako hapa. Lakini pia listi ni ndefu sana, wanamuziki ni wengi sana ambao watakuja kuperform katika siku hiyo. Ingawa sisi wenyewe wa Tanzania tunatakiwa tuwe wengi zaidi kama ilivyo. Listi ni ndefu, so kiingilio utakachokilipa hutojutia, utapata burudani za kiukweli. Mimi binafsi nimejiandaa kuperform sana na ni ndio show ambayo itanilazimu niimbe kuanzia Iola mpaka ngoma ya mwisho Emoyo ambayo imetoka juzi. Kwa nita spend almost 3 hours stejini na live music. Bandi yangu washaanza kufanya mazoezi, wanajiandaa vizuri, kiongozwa na DJ7 hapa. Na mi pia mwenyewe niko excited. Nadhani ni siku ambayo nitatumia muda mwingi sana kuperform kuliko kawaida. Lakini pia hata kaka zangu, dada zangu ambao wata attend events, unaona kabisa kila mtu yuko tayari, yuko excited kuonyesha kile kitu ambacho na kuipresent Tanzania vizuri na kuonyesha wageni kwamba karibu Tanzania, in Tanzania tunapenda muziki wetu na hii ni culture yetu. So niwaombe tena kwa mara nyingine wa Tanzania mjitokeze kwa wingi pale Tabata shule siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Hautaki kukosa, kwa sababu uwepo wako pale licha tu kwamba utaburudika, lakini utakuwa unaliheshimisha taifa lako la Tanzania. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba list itakuwa ndefu sana, nikianza kuwataja kwa majina sidhani kama nitamaliza, lakini kama unaendelea kukaa katika mitandao ya kijamii, kutufollow, kufollow Afro East Carnival, lakini pia kufollow page zote za Konde Gang, Konde Music Worldwide. Lakini pia kama unanifollow mimi, nadhani utaendelea kupata list tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi so far ni wasanii 40 ngapi?
Ni 43.
43, lakini hatuishia hapo. Kutakuwa na list ya ma legends ambao wameasisi mziki wetu wa Tanzania Bongo Flava, lakini pia kutakuwa na list ya DJs, lakini pia kutakuwa na international artists tofauti tofauti ambao tuta announce siku hadi siku, kwa sababu uzuri ni kwamba nimekuwa na marafiki wengi sana nje na ndani ya Tanzania, na ninavyokuwa na jambo langu nikitangaza, basi ni watu ambao nashirikiana nao vizuri, so wako tayari kuja kunisupport. So international artists wengine tofauti tofauti endelea kuwa nao siku hadi siku. Na chukua nafasi hii pia kusema kwamba tiketi zitaanza kuuzwa rasmi tarehe 15. Tiketi zitaanza kutoka baada tu ya Valentine Day, na tutawajulisha zinapatikana sehemu gani au application gani au mtandao gani, lakini rasmi tiketi zitaanza kuuzwa tarehe 15. Na wale team Konde Gang damu kabisa 1000 wa kwanza watakaonunua tiketi siku ya tarehe 15, yani ukianza kujichanga leo mpaka tarehe 15 ukanunua tiketi, it means utanunua kwa shilingi 5,000 tu. Lakini baada ya tarehe 15 it means kwamba tarehe 16 tiketi zitauzwa shilingi 10,000, lakini pia ukija pale gate utanunua kwa shilingi 10,000. Na niwasisitize tu kwamba kuwahi mapema, kwa sababu sina uhakika kama ule uwanja ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo it's better kuwahi mapema kununua ticket ili iweze kuwa safe side. Mimi natamani sana wewe uwe part ya burudani hii. Sambamba na hilo pia ningependa kuwashukuru wasanii wote ambao wameitika na wako tayari kuja kushirikiana na mimi katika siku hiyo, na wasanii wenzangu wa Konde Gangs, wasanii ambao sio wa Konde Gang, wasanii wa nje tofauti tofauti. Lakini sambamba na hilo, hili swala lisingeweza kuwa katika mipangilio bila kuwa na watu ambao wanatutia nguvu, it means sponsors. Ningependa kuchukua shukrani zangu za dhati ziende kwa Bongodon. Bongodon ni drinks mpya ambayo imeanza kupatikana sasa hivi kuingia mtaani, and kifupi ni partner and something big coming soon. Lakini pia niwashukuru wameniahidi kuwa part of it. Lakini pia Sick Virtual Concert, pia tunashirikiana nao na event nzima ya Afro East Carnival. Kwa wale watu ambao wanaishi nje ya Tanzania au wale watu ambao hawatobahatika kuja pale uwanjani, basi itakuwa live exclusive live on seek.com. So it's better sasa hivi kwenda kuregister, register mapema kama unahisi kwamba hautoweza kufika pale uwanjani, basi uweze kuona kupitia seek.com. Lakini pia kama uko nje ya Tanzania, it means kama uko Europe, uko America, Kenya, Uganda, Somalia, wapi wapi, it's better right now go and register seek.com ili uweze kustream live hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 kupitia seek.com. Lakini pia tunahitaji sponsors wengine ili kuweza kukamilisha ile swala kikubwa kama ilivyopangwa. Kama unahisi you can be part of it, tuna siku nyingi sana, almost one month kuelekea tarehe 5 mwezi wa 3, kama wiki 4 hivi na siku kadhaa. So nadhani ni platform kubwa ya kutangaza biashara yako iweze kuwafikia wateja unaowalenga kirahisi zaidi, kwa sababu hili tamasha lina sifa za kimataifa kwa sababu linakutanisha wasanii tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. So nadhani ni wakati sahihi wa wewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako kupitia Afro East Carnival ambayo inaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule. So unaweza kuwasiliana na uongozi wa Konde Music Worldwide ili kuweza kukamilisha hilo swala.